Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amewapisha wakuu wapya wa wilaya tatu mkoani humo, akikemea matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na baadhi ya watendaji wa serikali. Kandoro amesema licha ya wakuu wa wilaya kuwa na mamlaka ya kuwawajibisha kisheria watu wanaotuhumiwa kuhatarisha amani na usalama, lakini mamlaka hizo zikitumiwa vibaya zitachochea ukiukwaji wa sheria na misingi ya utawala bora. Fred Bwakalemwa ana undani wa taarifa hii.
Walioapishwa ni mkuu wa wilaya ya Mbozi Hamadi Namoe, mkuu wa wilaya Kyela Thea Ntara na mkuu wa wilaya ya Rungwe Zainabu Mbusi.
Naapa kwamba nitakuwa mwadilifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika kazi ya mkuu wa wilaya.
Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro anasema madaraka walionayo wakuu wa wilaya na watendaji wengine wa serikali ni lazima atumiwe kwa mujibu wa sheria.
Sheria kana kukuruhusu mtie mtu ndani, lakini kuna masharti ya namna ya kumtia mtu ndani. Sasa wewe ukienda ukatumia vibaya, wanaweza wakakaa wanakuogopa hivi badala ya kukuheshimu. Kumbe kiongozi unatakiwa uheshimiwe.
Pia amesema kuanzia sasa kila Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi itakuwa siku ya kufanya usafi katika kila eneo la mkoa wa Mbeya.
Na unajua usafi naozungumzia hapa si kukosekana kwa rambo barabarani, nazungumzia ni pamoja na nyasi, ni uchafu. Kwa nini bwana tunakwenda kwenye nyumba za watu ndani wameacha tu kama vichaka eh? Yaani ni usafi kwa ujumla.
Wakuu wapya wa wilaya za Mbozi, Kyela na Rungwe, Hamadi Namoe, Thea Ntara na Mbusi, wanaelezea nini wananchi watarajie kutoka kwao kutokana na nyadhifa walizopewa.
Kuna changamoto hususan kushuka kwa swala la elimu. Hilo pia nitalipa kipaumbele kuhakikisha kwamba elimu katika wilaya yetu ya Mbozi tunaipandisha, kwa sababu mpaka sasa hivi kufaulu kwa kiujumla kwa wilaya umefikia ya asilimia takriban 42.
Naamini sitaweza peke yangu, nitashirikiana sana na viongozi wa wilaya ya Kyela. Kwa hiyo waone kwamba kwanza mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitashirikiana nao.
Nitaanzia pale mwenzangu alipoanza, nitaangalia aliyoyafanya na mimi nitayaunga mkono. Yale ambayo aliona kwamba angeyafanya lakini hakuyafanya, basi nitayaendeleza.
Wanachokitarajia wananchi si kuwafahamu wakuu wapya wa wilaya pekee, bali ni kuwatumikia ili kukidhi matarajio yao. Nyelembe Mnasa, mkuu wa wilaya Mbeya, na Mwangi Kundya, katibu wa CCM mkoani Mbeya, wanaelezea mantiki ya suala la uwajibikaji kwa wananchi.
Tutajitahidi kwa niaba ya wenzangu, niahidi kwamba tutajitahidi kuzingatia yale yaliyo na thamani kwa manufaa ya wananchi wetu.
Utakapotimiza vizuri wajibu wako, watu wakapata maendeleo na kujenga matumaini ya maisha yao, utakuwa umekisaidia sana Chama cha Mapinduzi kuendelea kuongoza nchi.
Suala la imani katika kumtangaza Mwenyezi Mungu nalo ni muhimu kuzingatiwa kadiri ya imani ya kila raia.
Wawe ni viongozi makini, wajalie wawe washauri wazuri.
Kama Baba ulivyotujalia kuwa na amani siku zote, na hata sasa Baba ni kilio chetu kwako.
Bakalemwa, Star TV.